Wa kana shakiran li ni'amillah, na alikuwa ni mwenye kushukuru neema za Allah, allati an'ama biha alayhi, neema ambazo Allah amezineemesha neema hizo kwake. Ikhtarahu Allahu, amechaguliwa na Allah linubuwa, kwa kupewa utume. Wahadahu, na akamuelekeza ila dini lislami, kwenye dini ya Uislamu alqawimi, ambayo imenyooka. Wakana shakiran, alikuwa ni mwenye shukurani, lini'amillah, wa kushukuru neema za Allah, allati, ambazo an'ama biha, ameneemesha Allah neema hizo, alaihi, juu yake Ibrahim. Ikhtarahu Allahu, amechaguliwa na Allah linubuwa, kwa kupewa utume. Wahadahu, na akamuelekeza ila dini lislami, kwenye dini ya Uislamu alqawimi, iliyokuwa imenyooka au iliyo madhubuti. Wa atainahu, tukampa Ibrahima fi dunia, hapa duniani, hasana, tukampa sifa njema, utajo mwema, atajwa vizuri na kila mmoja. Na ndiyo maana wagombaniana watu. Yahudi asema mimi niko kwa Ibrahima. Kwa nini? Maana anajua kwamba Ibrahima ndio alikuwa na yuko sawa sawa. Manasara na wanasema tuko kwenye dini ya Ibrahima. Waislamu pia tuko kwenye dini ya Ibrahima. Kwa sababu Ibrahima Allah kampa hasana, amempa sifa njema, amempa dhikran hasana, yani utajo mwema. Wa atainahu, tumempa Ibrahima fi dunia, duniani, hasana, ai dhikra hasana, utajo mwema, yani ni mwenye kutajwa vizuri sana. Na shekhe, Allah akikujalia kufanya mambo duniani mpaka ukawa watajwa vizuri, shekhe, hiyo ni neema kubwa, ni alama ya kufanikiwa. Maana kama twakumbuka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna siku alipika sehemu na masahaba zake, likapita jeneza. Lilipopita jeneza, watu wakauliza nani yule? Wakasema, akaambiwa fulani. Wakasema da, mashallah, kaondoka mtu mzuri bwana, wakamsifia vizuri tu. Mtume akasema wajabat, kawajibikiwa. Mara punde nikapita jeneza jingine, watu wakauliza yule nani? Wakaamba yule fulani. Wakasema da, alhamdulillah, angalau watu tutapumzika. Alikuwa mkorofi, alikuwa hivi, alikuwa yani, wakataja sifa mbaya mbaya. Mtume pia akasema wajabat, kawajibikiwa. Masahaba walipomaliza pale wakauliza Rasulullah, naona hatukuelewi, haya hamunielewi vipi? Kapita jeneza moja limesifiwa hivi, limetajwa hivi, umesema kawajibikiwa. Kapita mwingine kasifiwa hivi, umesema vipi? Akasema kwa sababu nyinyi ni mashahidi wa Allah hapa duniani. Nyinyi ni mashahidi wa Allah hapa duniani. Yule wa mwanzo binadamu wametoa ushahidi kwamba ni mtu mwema, kwa hiyo niliposema wajaba, manake kawajibikiwa na wema. Na huyu mwingine kasifiwa vibaya, manake mashahidi wameshuhudia kwamba ni mbaya, maana wajabat, kwa maana kawajibikiwa na ubaya. Kwa ujitahidi unapoishi duniani, ishi kwa kujaliwa kupata dhikran hasana, kutajwa vizuri. Siku kuiondoka basi watu wasikitike, waseme tumeondokewa na mtu, hasara tumepata. Sio waje washukuru alhamdulillah, tutapumua kidogo. Hiyo hatari. Sasa Ibrahima yeye Allah kamjalia akapata dhikran hasana, tena kwa wote. Hakuna dini hata moja, hizo dini pamoja na upotofu wao walionao wanamkubali Ibrahima wote. Na ndio maana kila mmoja akwambia mimi niko ala millati Ibrahim. Ndio maana kule akasema kwamba Ibrahima kana ummatan qanita, ni kiongozi katika unyenyekevu na uchamungu. Yeye ni kiongozi, na ndio maana watu wote wametakiwa kumfuata Ibrahim, hata sio mambo ittaba millata Ibrahima hanifa. Wa atainau fi dunya, tukampa Ibrahima katika dunia hasana, utajo mwema, yani kutajwa vizuri, yani sifa njema. Wa innahu, duniani atajwa vizuri, lakini hakika yeye vile vile fil akhir, akhira ala min as-salihina, ni katika waja wema vile vile. Wa atainau fi dunya hasana, tukampa duniani kutajwa vyema.
Wa innahu fil akhirah, na hakika ya akhira, la minas salihina, ni katika waja wema. Wa atainahu fi dunya, tukampa duniani nubuwa, utume, wa thanaun hasani, na sifa kusifiwa vizuri, wal waladi salih, tukampa na mtoto mwema. Wa innahu fil akhirah, na hakika ya akhira, la minas salihina, ni katika wale waja wema, alladhina, ambao aadda Allahu lahum, ambao amewaandalia Allah watu hao darajati ula, daraja za juu sana, min aljanna, katika pepo. Basi Ibrahima ni katika hao. Wa atainahu fi dunya, tukampa duniani nubuwa, tukampa utume, wa thanaul hasana, na kusifiwa vizuri, yani kutajwa vyema, wal walad salih, na tukampa mtoto mwema. Wa innahu fil akhirah, na hakika ye akhira, la minas salihina, ni katika waja wema, alladhina, ambao aadda Allahu lahum, amewaandalia Allah wao darajati alula, daraja za juu sana, min aljanna, katika pepo. Thumma auhaina ilaika, kisha tukakufungulia wahai wewe Muhammad, tukakwambia anitabii millata Ibrahima, fata mila Ibrahima, fata dini Ibrahima hanifa, ambayo imetakasika, haiko kwenye mambo ya kishirikina. Wama kana minal mushrikina, Ibrahima hakuwa mshirikina kabisa. Thumma auhaina ilaika, kisha tukafungua wahai kwako Muhammadi, tukakulazimisha kukwambia anitabii millata Ibrahima, fata mila ya Ibrahima au dini ya Ibrahima ifate, hanifan, ambayo imeepukana na dini za kipotofu potofu. Wama kana minal mushrikina, Ibrahima hakuwa katika washirikina, hakuwa na shirki hata ndogo. Chesi maskhara jamaa alikuwa na tauhidi ya hali ya juu. We shekhe, kwa mfano kile kitendo ambacho Nabii Ibrahim akakifanya cha kwamba yeye kafika pahala kawakera waheshimiwa kwa kuwavunjia masanamu yao, wakamkamata wakamweka gerezani, wakawasha moto kwa muda wa siku 40 mpaka umekuwa mkali vibaya sana, halafu sasa wanataka kumuingiza mle kwenye moto. Hebu shekhe, imagine mimi na wewe ushakamatwa, sio kutaka kutiwa kwenye moto, hata watakatiwa gerezani tu, Allah tuepushie mbali, tupo eh? Halafu atokee askari mmoja mkubwa mkubwa anakajaa mavyeo, tupo eh? Akwambie vipi ustazi, nikusaidie? Wasemaje wewe? Wakataa. Na unajua yeye moto unapopita watu wanapiga saluti tu, akisema mtoeni huyu unatolewa. Shekhe unakataa? Ah, ukataa, sema afadhali umekuja bwana. Hao bwana wakorofi bwana, wananionea bure bwana. Yeye katika hatua tayari bado sekundi mbili tatu tu aingizwe kwenye moto, anakuja Sayyidina Jibril alayhi salam. Sayyidina Jibril anamwambia Mola wake, ya Rabbi, mbona nabii wako anataka kudhulumiwa vipi? Mwambia kama unaenda kumsaidia msaidie. Jibril anakuja anaambia Ibrahima, vipi? Sheikh, kama mimi naambia Sheikh, vuruga wote hao. Yaani kwanza piga shimo kubwa hapa, piga bawa lako patoke shimo lenye kina kirefu, wote wazame, mbakie peke yangu juu. Utaishije peke yako? Lakini haya, Ibrahima amuuliza, umetumwa na Mola wako uje unisaidie? Mimi hajaniambia nikusaidie, kaniambia ukitaka. Ambia basi Allah aniona, sitaki msaada wako. Ndio anakuambia wama kana mushrikin. Na kweli Allah kawaida yake, Allah anavyowasaidia viumbe, msaada wake kikawaida Allah anawasaidia waja kwa indirect, kwa kupitia kwa kiumbe, ndivyo anavyosaidia. Hata mtume wetu Muhammad sallam kule katika vita aliambiwa hivi, istastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipomuomba msaada Mola wenu, fastajaba lakum, akakujibuni akakwambieni nini? Inni mumiddukum, mimi nitakupeni msaada, lakini bi alfin minal malaika, na kuleteeni malaika 1000 wakusaidieni. Kwa hiyo kwa kutumia kiumbe, nenda kasaidie. Ndio Allah anavyotumia kwetu sisi kama hivyo. Lakini Ibrahima kwa kuwa yuko hivyo asema hapana, hii direct moja kwa moja, Allah mwenye hatumi mtu. Qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, Katoa kauli tu kwa moto, wewe hebu kuwa baridi. Tena baridi yenyewe ile ya salama, sio aje atetemeke ujamaa apate pneumonia. Lakini baridi yenyewe na salama kwa Ibrahima tu. Ayo mengine we kuwa na tabia yako, kuni unguza kama kawaida utakacho we peleka, lakini Ibrahima uwe ni baridi, tena baridi ya salama kwake. Na kweli wao wanafurahia huku, matokeo yake moto unamalizika, jamaa anatoka hata ndevu hakuna, yasema jamani yeye. Wanasema sasa kilichobakia ikhrijuhu, huyu jamaa afukuzwe, wansuru alihatakum, mnusuru miungu yenu. Maana yake huyu bwana kavunja miungu, si tumeona twamhukumu ili kusalimi huyu jamaa hajafa, waungu ina maana bado wataendelea kufa. Kwa hiyo cha kufanya, mtoweni kwenye mji wetu, tumkatae, tumwambie si raia, mfukuzeni, wansuru alihatakum, munusuru. Kinyume na hivyo, waungu wenu atawapiga kila siku, atawavunja huyu. Ndio maana akasema alikuwa hanifa Ibrahim, wama kana minal mushrikina. Mimi naye hatuwezi hiyo tena, uje msaada shekhe, halafu wajua huyu anaweza kumsaidia, umwambie eti mtu mwana Mungu. Kwanza hilo swali atokea wapi hilo? Ndio kesha letwa, ndio kaja ati Allah kaleta, au sio? Hilo swali lahaza kuja. Ibrahim anamuuliza, wewe bwana mkubwa, sawa, mimi nakujua ni Jibril, lakini umeambiwa na Allah uje unisaidie. Ikiwa Allah akakwambia kamsaidie, fanya kazi yako. Hujaambiwa niache kama nilivyo. Mwenye kazi yake alenituma ananiona. Hii kazi nifanyayo si ya kwangu, ni ya kwake. Ye mwenyewe ananiona, kama ataniacha nisalitishwe na hawa, mwache msalitishe, lakini ninavyoamini hawezi kunisalitisha kwa hawa. Na kweli, inna Allaha ma'al ladhina taqau, tutaona huko mwisho haya inamalizia, walladhina hum muhsinun. Thumma auhaina ilaika, kisha tukafungua hai kwako Muhammad, tukakwambia anittabi millata Ibrahima hanifa, fata mila Ibrahima ambayo imeepukana na dini za kipotofu potofu. Wama kana minal mushrikina, Ibrahima hakuwa na shirki hata chembe kabisa. Thumma auhaina ilaika ayuha rasul, kisha tukafungua wahai kwako ewe mtume, tukakwambia anittabi millata Ibrahima, fata mila Ibrahima fi tauhidi, katika upwekeshaji, walbaraatu minal mushrikina, na kujiepusha na washirikina. Ibrahima katika kupwekesha kwake kumpwekesha Allah na jinsi alivyokuwa anafanya baraa, kujitenga na kujiepusha na washirikina. Kule Allah anasema lakad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima, mna kigezo kema cha kuiga nyinyi kumwiga Ibrahima. Idh qala, na watu wake, idh qalu liqaumihim, pale waliposema kuambia watu wao, inna buraa'u minkum, sisi tunajitenga na nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na munachoabudia kinyume cha Allah, kafarna bikum, tunakukataeni sisi. Kama ni ndugu yangu wa damu, nasema sina ndugu wa aina wewe, sina kabisa. Na sikukukataa tu, wabada bainana, kuanzia leo tutadhihirisha, kuanzia leo kati yetu na nyinyi adawa walbaghdha, uadui na kuchukiana, tena hazitoisha abadan, milele. Labda mfike pahala hata tu'minu billahi wahda, museme sasa tumekoma, twamfuata Allah pekee, si tutarudi na mapenzi yetu pale. Madhal bado hamjataka, sisi na nyinyi kwa kukataeni. Hii ni baraa alionayo. Sisi hatuna hiyo baraa. Unajifanya tu mwenye tauhidi sana, lakini washirikina uko pafuni nao. Walbaraatu min almushrikin, na kujitenga na mashirikina. Wad'awatu ila Allah, na kulingania watu kwa Allah. Wala amali bishariatihi, na katika utekelezaji wake wa sheria za Allah. Alikuwa ni mtekelezaji, si msemaji tu, na utekelezaji Ibrahim alikuwa yumo. Mailan an jamii al-adyan, akiachana na dini zote, ila dini lislami, akiwa amekamatana na dini ya Uislamu. Wama kana min almushrikina qattu, Hakuwa mshirikina katu. Utajua mwenye ufasiri ndio hiyo, ukifasiri katu hata kidogo, katu katu ndio hiyo hiyo. Kama yazaul shirikuna, kama vile wanavodai makafiri kwamba alikuwa ni wa kwetu, sio wa kwao. Bal kana muwahidan lillah, bali Ibrahim alikuwa ni mpwekeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma auhaina ilayka ayuha rasul, kisha tukafungua wahai kwako ye mtume, anittabi millata Ibrahima, fata mila Ibrahima fi tauhidi wal baraa, katika kumpwekesha Allah na katika kujitenga minal mushrikina, na makafiri. Wa da'watu ila Allah, pia mfate katika kuwalingania watu kwenda kwa Allah. Wala amal bi shari'atihi, na kufanyia kazi sheria zake. Mailan, hali ya kuwachana, an jami'il adyani, na dini zote, ila dini islami, na kukumbatia dini Uislamu. Wama kana minal mushrikina qattu, hakuwa katika washirikina hata kidogo. Kama yazamu almushrikuna, kama vile wanavyodai makafiri. Bal kana muwahidan lillahi, bali Ibrahima alikuwa ni mwenye kumpwekesha Allah, hakuwa mwenye kushirikisha.